Unaposikia mtu anagonga mlango ukiwa ndani kwako, jibu la kwanza linakuwa nani au karibu, ndivyo ambavyo utasema. Na leo tunakukaribisha, naingia katika moja ya nyumba ambazo zipo eneo la Kinondoni Ananasifu, mradi wa Shirika la Nyumba la Taifa Tanzania, Eco Residence maarufu kwa jina hilo. Tunakwambia karibu sana tuweze kujionea yale ambayo yamo katika jengo hili. Hii ni moja ya nyumba ambayo inakaribia kukamilika, bado haijakamilika kabisa, lakini inakaribia kukamilika. Wewe unaweza kuwa mmoja wa wamiliki wa nyumba kama hii, lakini naamini utapata ufahamu zaidi. Tukiwa hapa varandani au sebuleni, ni eneo kubwa ambalo linakupa nafasi kubwa ya kuweza kupumzika na familia yako. Meza ya chakula pamoja na viti vyake, eneo la kupumzika ambapo unaweza kuweka makochi yako ukaketi pamoja na familia yako, ndio mkapumzika na mkazungumza na mkafurahia maisha mkiwa katika nyumba ambayo umemiliki wewe mwenyewe baada ya kununua kutoka kwenye mradi wa Shirika la Nyumba la Taifa Tanzania, Kinondoni Ananasifu Eco Residence. Kipindi ni Maisha ni Nyumba. Karibu sana. Jina langu mimi ni Ephraim Kibonde. Karibu tuwe sote. Tutapata maelezo kutoka kwa afisa mauzo Shirika la Nyumba akituambia ukubwa, eneo. Tutapita chumba baada ya chumba na kujionea jinsi gani ambavyo nyumba hii ina ubora unaostahili wewe kumiliki. Karibu na tuwe sote. Kama ndio kwanza umejiunga nasi, karibu sana. Kipindi ni Maisha ni Nyumba na leo tupo Eco Residence Kinondoni Ananasifu. Nilipo hapa ni ndani ya moja ya nyumba ambazo mradi huu unaendelea kukamilika sebuleni. Ndipo ambapo tupo hivi sasa. Nitakueleza za baadaye kidogo upana wake na ukubwa wake tukiwa na pamoja na afisa mauzo wa Shirika la Nyumba la Taifa Tanzania. Lakini kama unavyojionea hapa niliposimama ni eneo ambalo unaweza ukaweka meza yako ya chakula pamoja na viti. Nyuma yangu ukiwa ni jikoni, tutakwenda jikoni baadaye. Twende chumbani kwanza tukaone nyumba hii yenye vyumba vitatu, master bedroom yake inafananaje. Twende chumbani. Master bedroom huwa tunasema mara nyingi chumba cha baba na mama, ndivyo ambavyo tunazungumza, lakini inaweza kuwa ni chumba cha kwako wewe ambaye unaangalia Maisha ni Nyumba sasa. Eco Residence, hii ndio master bedroom. Una nafasi ya kuweza kuweka kitanda chako kikubwa 5 kwa 6, 6 kwa 6, nafasi ipo kubwa ya kutosha kama unavyoweza kujionea. Lakini pia unakuta makabati ambayo tayari yamekwisha andaliwa kwa ajili ya kuhifadhi nguo zako au yale ambayo ni ya kwako wewe. Unaweza ukaona mahala ambapo unaweza ukahang makoti yako au ukatengeneza koti zako, unaweza ukaweka nguo zako nyingine hapo chini, viatu vile vile. Lakini si hapo tu. Sehemu nyingine ya pili ambayo unaweza ukaangalia ni kwamba unaweza ukaweka nguo zako za kutosha katika makabati kama hivi inavyoonekana. Una suti zako ambazo hutaki ziharibike kabisa, unaweza ukazining'iniza hapa katika eneo ambalo linaonekana katika kabati hili, na henga za kutosha, shuka, nguo, soksi. Unaweza kuweka vile vile. Mama naye akaweka magauni yake ambayo katika sehemu inaonekana hapa pamoja na suti zenu. Haya yote yanapatikana katika chumba hiki kimoja ambacho ni master bedroom, chumba kimoja kati ya vitatu katika nyumba hii ya Eco Residence eneo la Kinondoni jijini Dar es Salaam. Bafu ndipo mahali ambapo utataka kujua linafananaje. Tunakwenda bafuni muda mchache ujao, lakini labda kumpe picha kidogo. Ukiangalia jengo hili au ndani ya chumba hiki, upande huu mwingine ambao unaelekea ndio ambao unakupa picha kwamba unaweza ukawa katika chumba hiki na ukasema nataka kupumzika. Hutaki kuonekana kule upande mwingine sebuleni. Unaweza ukafungua mlango huu wa kioo ambao ukiufungua unaweza kutoka nje na kuja kupumzika katika balcony kama hii. Ukapata upepo, ukapata chai na kahawa. Balcony ambayo inakupa nafasi ya kuweza kwenda mpaka sitting room. Baadaye tutakuja tuiangalie balcony vizuri, lakini kwanza twende bafuni na chooni au msalani. Huko sasa ndio bafuni na msalani. Twende tukaone namna gani ambavyo unafananaje. Karibu. Una nafasi ya kuweza kujionea bado kidogo. Maji yanaweza kutoka kidogo, unaweza kulowesha nguo yako. Hapa ndipo ambapo unaweza kupata nafasi ya kusafisha mwili wako, ukaoga bafu letu. Lakini pia msalani tuna eneo hili hapa ambalo pia unaweza kupata nafasi ya kuweza kutumia ukiwa mwenyewe chumbani kwako kwenye master bedroom hii. Mahali ambapo unaweza ukaning'iniza vile vile taulo yako ikiwa kama unahitaji. Ndio utahitaji wakati wote, sukutua mdomo, safisha mdomo, kunawa uso. Mahali ambapo unaweza kutumia ni eneo hili hapa, ukiwa na kioo chako kizuri ambacho kinaonyesha wewe mtazamo wako au taswira yako inafananaje. Lakini cha ziada katika hii, unaweza kupata nafasi ya kuweza kuhifadhi baadhi ya vitu ya muhimu ambavyo wewe unahitaji ukiwa katika chumba hiki.
Ikimaanisha unapokuwa msalani au unapokuwa bafuni, vile vingine, kwa mfano taulo ndogo ndogo ambazo unahitaji, miswaki unaweza kuweka pale, sehemu ya kuhifadhi sabuni, hata sabuni nyingine ambazo unahitaji kwa ziada unaweza kuziweka katika kabati hizi mbili ambazo zimeandaliwa kwa ajili yako. Kuna nafasi pia ikiwa kama unataka kunyoa ndevu au akina mama wanataka kufanya nywele zao kidogo na kutumia mashine, basi imewekewa sehemu maalum ambayo unaweza ukatumia kwa ajili ya kuchomeka kile ambacho unataka kutumia na kunyoa ndevu zako, au akina mama kutengeneza nywele zao, na kesho unapotoka huku unakuwa uko safi na umependeza vizuri sana ukiwa Eco Residence Kinondoni, ndani ya moja ya mabafu ambalo hili likiwa ni la master bedroom. Master bedroom ni moja tu ya chumba kati ya vyumba vitatu. Tuna vyumba vingine viwili ambavyo vinafanana kidogo. Twende kwenye vyumba vingine ambavyo vinaweza kutumika na watu wengine katika familia. Huku unaweza kusema kwa baba na mama. Kwa watoto je? Karibu tuwe sote. Unapotoka master bedroom, eneo hili unaweza ukajionea jinsi gani ambavyo korido ilivyo na sebule ilivyo, ukubwa wake na urefu wake kuelekea kule nje ambako unakutana na balcony ambao nilisema pale awali, unaweza kukutana nayo ukiwa umetoka katika chumba kile ambacho tunasema cha baba na mama, master bedroom. Tutakwenda kwenye korido baadaye. Twende kwenye vyumba vingine. Ni eneo ambalo si parefu sana kutoka master bedroom kuelekea katika vyumba vingine ambapo unakata kushoto tena na unaingia ndani, unaweza kujionea vyumba hivi viwili. Chumba kimoja kati ya vile vyumba viwili ambavyo nimeeleza, ukiacha master bedroom ambayo inakuwa chumba cha tatu. Hiki ni ambacho unaweza kutumia watoto au wengine katika familia. Kina nafasi ya kuweza kuweka vitanda viwili kama unavyojionea ya size ya kawaida ambao watoto wanaweza kupumzika, lakini hata mtu mzima anaweza kupumzika. Lakini pia kuna nafasi nzuri ambayo unaweza kujionea kukiwa na kiyoyozi, lakini kuna dirisha kubwa ambalo linaweza kuleta upepo kutoka nje ambao unakuja kutoka baharini, ukiwa unakuja na upepo ule ukipigwa unazunguka na unakuja eneo hili. Ukifungua dirisha hapa kuna upepo mkali sana ambao unatokea nje. Lakini pia kama hutaki kutumia huo, unaweza kutumia kiyoyozi. Si hapo tu, si hapo tu. Hata hawa nao wana nafasi nyingine nzuri sana wanapokuwa katika chumba chao, kwamba wana nafasi ya kuhifadhi vitu vya kwao, nguo, viatu, vitabu. Wanaweza kufanya hivyo wakiwa ndani ya chumba hiki hiki bila ya kutumia sehemu nyingine. Hapa kwenye makabati haya unaweza kupata nafasi ya kuona kabati hizi ambazo zimeandaliwa kwa ajili yao. Kuna koti unaweza ukatundika, shuka unaweza ukaweka juu pale, taulo, shati, viatu unaweza ukaweka pale chini. Lakini pia si upande mmoja, hata kama wakiwa wawili unaweza kuwa una gauni ndefu ambazo hutaki ziweze kuharibika, unaweza ukazining'iniza hapa. Suti ambayo hutaki haribika, unaweza ukaning'iniza hapa. Haya yanapatikana katika moja ya vyumba viwili kati ya vile vitatu ambavyo vipo hapa katika jengo hili maarufu kama Eco Residence Kinondoni Ananasifu, mradi wa Shirika la Nyumba la Taifa Tanzania. Twende kwenye chumba cha pili. Kinafanana kama hiki tu, lakini labda ukajionea tu na kupata uhakika nacho kinafananaje. Karibu sana, tuendelee kuwa sote. Chumba cha pili kati ya vile vingine viwili ukiacha master bedroom ni kama kile ambacho tumekiona upande wa pili, nacho kikiwa na nafasi kubwa ambayo unaweza ukaamua ukaweka kitanda kimoja au ukaamua ukaweka vitanda viwili. Lakini chenyewe tofauti yake kidogo unaweza kujionea ni kwamba ina madirisha mawili ambao unaweza ukafunga dirisha la hapa, lakini hili lingine ambalo linaangalia upande wa mbele wa jengo hili au upande wa mashariki wa jengo hili. Kwa hiyo nafasi ya kuweza kupata kuona yanayoendelea nje, huyu ana nafasi zaidi kwa sababu anaweza akaona upande huu wa kusini, lakini anaweza kaona upande wa mashariki vile vile wa jengo hili. Nafasi ya kitanda ni kubwa kama inavyoonekana, unaweza ukaweka kimoja, unaweza ukaweka viwili. Unaweza ukaweka dressing table yako hapa vile vile kama unavyojionea. Kama umeamua kama unataka kuweza kupendeza vizuri, unaweka hapo, na ina nafasi vile vile ya wewe kupata kutembea na kuelekea mahala ambapo unaweza ukahifadhi nguo zako. Kuna kabati ambalo hili ikiwa na sehemu moja ya kuweza kuning'iniza magauni au suti, unaweza kuweka mashuka yako pale juu, lakini pia ikiwa na sehemu nyingine moja ya kuweza kuhifadhi vitu vingine, shati, kaptura, suruali, viatu, vyote vinaweza kupata nafasi ya kuhifadhiwa katika kabati hii, ikiwa ni ndogo kidogo tofauti na chumba kile kingine ambacho tumetoka, ambacho tumeona ni nafasi ya kuweza kuwapa watu wawili wakatumia kabati moja, tofauti na hii ambayo imeandaliwa zaidi mtu mmoja anaweza kutumia vizuri zaidi. Lakini muundo wa taa vile vile zenye kupendeza Na mwanga kama unavyojionea, si mwanga mkali, lakini mwanga unaotosheleza kukaa chumbani na unaweza kupata usingizi wako vizuri sana, ukiwa na uhakika vile vile wa kile ambacho cha kuleta usalama. Kama imetokea moto wowote ule, itatoa taarifa, alamu zitalia, maji yatamwagika na jengo litajua kwamba kuna tatizo katika ghorofa fulani. Kwa unapokuwa chumbani kwako unakuwa na amani, uhakika usalama upo, upepo upo. Unataka upepo wa asilia kutoka nje unaupata, unataka kupumzika na mwanga mdogo unaonekana, dressing table yako iko pale, unataka kuhifadhi vitu vyako uko hapa. Bado unawaza? Usiwaze sana, fanya utaratibu wa kuweza kumiliki nyumba kama hii hapa Eco Residence Kinondoni Ananasifu jijini Dar es Salaam. Sasa twende tukaona ile balcony nilikuwa nakueleza ambayo inaunganisha sebule na master bedroom. Alafu kisha baada ya hapo tukaona jikoni kunafananaje pia. Lakini pia kuna sehemu ya kufulia nguo ndani ya jengo hili hili, huhitaji kwenda nje. Ghorofani ndio inawezekana. Twende tukaone tafadhali. Balcony ni sehemu ambayo unapumzika. Tulieleza pale awali. Toka sebuleni unaweza ukatoka nje hapa na ukasema sasa na mgeni wangu mimi nataka tukae pembeni tunywe chai yetu tukiwa hapa pembeni. Ndio unaweza ukaona urefu wa balcony yetu kutoka upande huu kuelekea upande mwingine, ikiwa inaunganika pamoja na eneo ambalo nilikuwa nimekuonyesha pale awali, chumba kile kikubwa au master bedroom, ambao unaweza kujionea sasa ni vile mandhari ambayo eneo la Kinondoni yanasifu kwa upande huu. Lakini pia unaweza ukawa umetoka sebuleni lakini unasema kwa nini nizunguke nielekee upande ule kwenda ndani na kuzunguka kwenda chumbani? Nilikueleza kwamba balcony hii imeunganika pamoja na chumba kile ambacho ni kubwa cha baba na mama, master bedroom. Unaweza ukaingia kupitia mlango huu, ukapita zako, ukaja chumbani kwako, ukatulia, ukalala, ukapumzika. Na kisha baada ya hapo, hata kama utakuwa na uhitaji wa kurudi tena sebuleni, unaweza ukarudi kupitia mlango huu ambao ni wa kawaida na ukazunguka ukarudi tena ukatokea sebuleni. Hivi ndivyo ilivyo unavyoweza kuishi kwa raha mustarehe ukiwa katika moja ya nyumba ambazo wewe unaweza kumiliki Kinondoni Ananasifu, mradi wa Eco Residence wa Shirika la Nyumba la Taifa Tanzania. Jikoni ni kule, tutakwenda hapo baadaye kidogo, lakini kama unavyojionea sebule kama ilivyokuwa kule chumbani, mwanga si mkali sana, wa kutosha, ukiwa na taa ambazo zinapendezesha chumba hiki. Lakini pia kuna sehemu ya usalama kama unavyojionea, ikiwa kama imetokea tahadhari yoyote ya moto katika jengo hili, utapata taarifa kutokana na vitendea kazi vya kisasa kabisa. Jikoni mahali pa maakuli pa muhimu sana. Karibu tukaone. Ukiwa sebuleni unaweza kuliona jiko katika mtizamo hapa niliposimama. Kuna nafasi iliyo wazi kabisa unaweza, lakini lazima uingie jikoni kama unataka kuhitaji kutengeneza chochote kile. Na hapo unaweza kuzunguka na kuingia katika mlango wa jikoni kama hivyo. Unakuta kuna eneo zuri ambalo limeandaliwa, unaweza kuhifadhi vitu vyako, vijiko, upawa na mengine yote akina mama wanaojua wanaohifadhi, na mapocho mengine ambayo unaweka, unaweza kuhifadhi hapa. Lakini jiko lina nafasi kubwa sana. Kuna sehemu nzuri ambayo imeandaliwa kwa ajili ya kwako wewe, moshi usichafue na nyumba yako. Kwa sababu tumesema tuna vitendea kazi vya kuzuia moto, vya kutoa tahadhari ya moto. Kwa inawezekana moshi ukasumbua, lakini inaitwa hudi, nimeambiwa. Hii ni kwa ajili ya kuweka jiko lako hapa, alafu moshi wako wote unanyonywa katika eneo hili hapa. Lakini pia unaweza ukahifadhi vile vile baadhi ya vitu vyako vingine vya utendaji wa humu ndani katika jiko lako hapa hapa juu. Upande wa pili, friji yako unaweka wapi? Ipo nafasi imeandaliwa, friji ya kubwa unaotaka wewe, double door, inawezekana kabisa, unaweza kuweka hapa. Lakini akina mama wana mengi ambao wanahifadhi wakiwa huku jikoni, Unaweza kupata nafasi ya kuhifadhi baadhi ya vitu hapo juu, vitambaa vyako, vitendea kazi vyako vya jikoni, mapochopocho yako unaweza kuhifadhi ukiwa hapa jikoni vile vile, Na maeneo ya chini vile vile. Lakini sehemu ambayo unaweza kusema sasa nataka nisafishe vyombo vyangu na jiko liwe safi, hapa ndipo mahali ambapo unaweza kufanya usafi wako wote wa jikoni. Ikiwa vyombo vyako vimetumika kwa ajili ya chakula, Vingine umetumia kwa ajili ya kupika chakula, mahali pa kusafishia ni hapa, na unaweza ukavihifadhi pembeni kidogo ili kwamba unaweza ukiwa unasubiri viweze kukauka vizuri na baadaye ukavihifadhi katika kabati. Hapa ndipo unaweza ukaweka vyombo vyako. Ukichungulia hapa unaona kuna dirisha moja zuri sana. Huku ndiko mahala pengine ambako unaweza ukafanya kazi zingine za utendaji za humu ndani. Kazi gani? Nilikwambia pale awali, unaweza ukafua ukiwa ndani ya jengo hili hili au ndani ya nyumba hii hii bila ya kutoka nje na majirani kukuona. Twende hapa katika chumba hiki pembeni ya jiko kidogo. Kuna nini hapa? Hapa ni eneo ambalo unaweza ukaweka mashine yako ya kufulia nguo, washing machine. Inaweza kukaa hapa. Umeona imeandaliwa eneo zuri sana kwa ajili ya kupeleka maji, kwa ajili ya umeme. Vile vile ukiangalia chini kwa ajili ya maji ambayo yanaweza kumwagika na yanaweza kupita na hayatulii katika eneo hili hapa. Unataka kuweka nguo zako, vitu vingine ambavyo utakuweza kwa ajili ya kufua, zimeandaliwa kabati kwa ajili hiyo pia. Zinahifadhiwa hapa. Unataka kunyosha, zinahifadhiwa hapa. Zimenyoshwa nguo, bado hazijapelekwa chumbani, baba na mama hawajarudi. Zinanyoshwa, zinawekwa na baadaye zinaweza kuweza kuhifadhiwa katika makabati ambayo tumeona pale chumbani. Lakini unaweza kusema mimi sipendi sana kutumia mashine kufua nguo zangu, napenda nitumie mkono. Mahala ambapo unaweza ukatumia mkono ndipo hapa napokupeleka. Karibu na tuone jinsi gani ambavyo unaweza ukafanya usafi wako wa nguo na mengine hayo ukiwa ndani ya nyumba yako mwenyewe. Kinondoni Eco Residence, mradi wa Shirika la Nyumba la Taifa Tanzania, Ananasifu. Mlango huu ukifungua ndipo nakutana na eneo ambalo sasa hili kwa ajili ya usafi wa nguo. Ukiangalia hili ndio eneo ambalo unaweza ukaja ukafanya usafi wako, ukaweka nguo zako hapo, ukafua vizuri kabisa, ukaweka vitu vyako vingine pale pembeni. Hata mkiwa wawili au watatu mnataka kufua kwa pamoja, eneo linatosha kabisa kwa kuweza kufanya usafi huo bila hata ya majirani zako kujua kinachoendelea ndani ya nyumba yako. Na ukiwa hapa, hali ya hewa unaweza ukasema nitapata wapi? Mbona kama panaonekana ni ndani sana, kunaweza kuwa kuna joto. La, la hasha. Kuna dirisha la wazi kabisa ambalo linaruhusu hewa kutoka nje ikawa inaingia. Kwa unaweza ukafua nguo zako hapa, hata ukihitaji mara nyingine kuziweka zianze kukaa vizuri na kupunguza maji kabla hazijaanza kukauka, unaweza ukazihifadhi hapa na zikakaukia hapa hapa, na kisha baada ya hapo ukazirejesha ndani kwa ajili ya kunyosha pamoja na kwenda kuhifadhi katika vyumba. Hii ni namna ambavyo unaweza ukamiliki nyumba yenye ubora na kiwango kinachostahili. Mradi wa Shirika la Nyumba la Taifa Tanzania, Eco Residence, Kinondoni Ananasifu, kwa ubora wake kama inavyoonekana, na hii ikiwa inaelekea ukingoni. Baadaye tutamsikia afisa mauzo akituelezea jinsi gani ambavyo wewe unaweza kupata nafasi ya kumiliki nyumba kama hii. Sehemu moja ambayo sijakupeleka ni kwa wageni na vile vyumba viwili. Je, wao wanatumia sehemu gani wanapotaka kwenda msalani? Tuende na tuone jinsi gani ambavyo nyumba hii imepangwa kuhakikisha wewe unaishi humu ndani unaweza kuwa na amani yako ukiwa ndani ya nyumba. Lakini pia mgeni akija hahitaji kuingia sehemu ambazo nyinyi mnaingia wakati wote. Wapi huko? Twende na tuone. Unapohitaji kujihifadhi kutoka kwenye vyumba hivi viwili tumevielezea pale awali, chumba kimoja hiki cha kushoto, kingine cha kulia kwangu. Bafu, msalani ni wapi? Nyuma yangu mimi. Huku ndiko mahala ambapo unaweza ukafanya usafi wako wa mwili. Mahala pa kuoga ni hapo, mahala pa kujihifadhi ni hapa, mahala pa kutundika taulo zako ni hapa, lakini mahala pa kuweza kufanya usafi wa kinywa, kuosha uso ni eneo hili hapa. Kama tulivyoona master bedroom, kuna nafasi ya kuweza kuweka vitu vyako vingine katika eneo hili ambavyo vinaweza kutumika pale ambapo unahitaji ukiwa ndani ya chumba hiki. Lakini pia kuna sehemu ya kuweza kufanya utaratibu wa kutaka kunyoa ndevu, akina mama kutengeneza nywele zao, wanaweza kufanya hivyo wakiwa ndani ya chumba hiki pia. Kioo chao kwa ukubwa wa kutosha kabisa kimeandaliwa kwa ajili ya wale ambao ni wa ndani ya nyumba wakitumia vyumba viwili ambavyo viko pembeni ya eneo hili. Mgeni akija, tunampeleka wapi? Tunamhifadhi wapi? Anakuja huku? La, twende nikupeleke ukaone ambapo tunamhifadhi. Kwa mgeni anapoingia ndani ya nyumba hii, Ukitoka kwenye mlango mkubwa tu, sehemu ya kwanza, mlango wako wa kwanza upande wa kulia, unakutana na eneo hili. Hapa ndipo ambapo wageni wanaweza wakatumia wanapokuwa wamekuja katika familia yenu kuwatembelea. Wao wanaweza wakahifadhiwa hapa. Dogo la kutosha. Sehemu ambayo anaweza kuhifadhiwa ni hapa, ukiwa na zana zote ambazo zinastahili katika eneo hili. Lakini pia kama unataka kunawa mikono, unaweza kanawa hapa. Kuna mahali na kabati dogo ambapo unaweza kuhifadhi vitaulo na vitu vingine ambavyo vinahitajika katika chumba hiki, na akinawa hapa na sabuni yake, na kisha baada ya hapo na kioo chake kama anataka kurekebisha kidogo uso na kusafisha uso, na baadaye akikamilisha yanayomhitaji katika chumba hiki, anakaribishwa sana kurejea katika nyumba yetu Eco Residence Kinondoni Ananasifu jijini Dar es Salaam, mradi wa Shirika la Nyumba la Taifa Tanzania. Kwa nini unaendelea kusita kutaka kununua nyumba katika eneo hili la Kinondoni? Fuata utaratibu ufuatao. Nenda kwenye tovuti yetu www.nhctz.com. Hapa utaona mradi wa Ananasifu Kinondoni Eco Residence na kuweza kuchagua nyumba unayoitaka wewe, na gharama utaiona hapo hapo, na utaona na mabenki ambayo yanaweza kukopesha wewe, na wewe kesho kesho kutwa ukawa unamiliki nyumba katika mradi huu wa Shirika la Nyumba la Taifa Tanzania Kinondoni Eco Residence. Ukakaa kwa amani, upendo na furaha katika nyumba kubwa, vyumba vitatu, master bedroom moja, lakini nafasi ya kutosha kwa ajili ya wale wote ambao watakuwa katika familia hii. Karibu sana Shirika la Nyumba la Taifa Tanzania. Baada ya kupata nafasi ya kutembelea na kujionea uzuri wa nyumba hii katika mradi huu wa Shirika la Nyumba la Taifa Tanzania Eco Residence Kinondoni, tunaye hapa afisa mauzo wa Shirika la Nyumba la Taifa Tanzania, ndugu yangu Deo. Mtazamaji anataka kujua ukubwa wa nyumba, anawezaje kumiliki nyumba hii, vitu gani vingine vya ziada ambavyo vinavipata ukiwa katika eneo hili la Kinondoni jijini Dar es Salaam. Tafadhali karibu na uwaelezee.
Kama alivyotangulia kusema mtangazaji, mimi ni afisa mauzo wa Shirika la Nyumba la Taifa, na hapa tulipo ni nyumba za Eco Residence Apartments ambazo ziko Kinondoni Hananasif. Nyumba hizi zimeanza kuuzwa tangu mwezi Aprili mwaka jana na mpaka sasa zipo zinapatikana. 70% zimekwishauzwa na imebaki 30%. Nyumba hizi zimekuwa zikiuzwa kwa bei ya shilingi milioni 213 hadi milioni 253. Hiyo ni bei kabla ya ongezeko la thamani, yani VAT. Na nyumba hizi zina ukubwa wa kati ya mita za mraba 168 hadi 177. Sifa nyingine za mradi huu ni kwamba kuna magorofa mawili, yani twin towers, magorofa mawili katika mradi mmoja yanayotazamana na yanayofanana, na kila tower au kila gorofa lilosimama lina lifti tatu, na kuna mfumo wa taka ngumu, yani garbage chute. Huna haja ya kuteremka chini kupeleka taka. Kuna sehemu ya tumbukiza zinateremka mpaka chini, kisha zinakusanywa sehemu maalum na baadaye kupelekwa katika majalala maalum yaliyopo hapa jijini. Sifa nyingine pia ni kwamba kuna bwawa la kuogelea, yani swimming pool, ambapo ni sehemu chache ambazo zina huduma kama hizi. Pia kuna sehemu ya kufanyia mazoezi kwa maana ya gym na eneo la restaurant ama wengine wanaita clubhouse. Hizo ni sifa pekee za mradi. Pamoja na hizo, tuna maeneo ya kuegesha magari ambayo yako chini kabisa ya ardhi kwa maana ya basement, ya kutosha kabisa, na kila mtu atapata walau eneo moja la kupaki gari yake. Na pia kutakuwa na maeneo ya maegesho ya ziada kwa ajili ya wageni ama kwa ajili ya kupatia huduma wale ambao wana magari zaidi ya moja. Isipokuwa kitu ambacho tunatoa katika eneo hili la maegesho, tuna garantii kwamba kila mwenye nyumba lazima atapata parking moja. Jengo hili linaitwa Eco Residence kwa maana ya kwamba liko eco friendly. Limetengenezwa katika mfumo ambao unaweza ukapata hewa kutoka sehemu zote tatu katika kila apartment, kwa maana ya mtindo kama wa vidole hivi ambapo hewa inaweza ikapita sehemu hii, hii na huku. Kwa hiyo huo mwingiliano wa hewa na mwanga kutoka sehemu zote unaweza kusaidia katika mkazi wa eneo hili kutotumia matumizi ya nishati kama umeme kuwasha taa kila wakati, lakini pia kutotumia nyenzo za kupoza au kupoza hewa kama vile air conditioners, kwa jina lingine kiyoyozi, havitatumika kila wakati kutokana na kwamba hewa ipo ya kutosha.
Mbali na hilo, huduma nyingine ambayo inapatikana hapa ni matenki ya kuhifadhi maji safi. Matenki yapo ya kutosha ambayo yatamudu kukidhi matumizi ya wakazi wote wa eneo hili. Huduma nyingine muhimu itakuwa ni lifti ambazo ziko tatu katika kila tawa, kwa maana kwamba kuna tawa mbili, kwa kutakuwa na jumla ya lifti sita. Hiyo unaweza kuona ndugu mtazamaji kwamba lifti hizi zinatosha kabisa kwa ghorofa 15, na pia kuna standby generator ambayo itakuwa ikitumika iwapo kutatokea hitilafu yoyote ya umeme. Baada ya hapo, ndugu mtazamaji, nikujulishe kwamba tuna utaratibu maalum wa malipo, kwamba mtu anaweza kulipia 10% kwanza kama malipo ya awali, na kisha ile 90% iliyobaki akaenda kukopa katika mabenki washirika, benki 15 ambazo tunazo, na kupewa mkopo wa miaka kati ya 15 hadi 20. Lakini utaratibu mwingine ambao tunaita progressive payment plan, yani utaratibu wa malipo endelevu, tunatoa fursa ya mnunuzi kulipa 10% kwanza, baada ya miezi mitatu alipia 20%, jumla zinakuwa ni 30%. Ile 70% iliyobaki mteja atatakiwa kuilipa katika kipindi chote cha ujenzi kinachokuwa kimebaki. Na ndugu mtazamaji, ni kwamba mradi huu unakaribia kukamilika na tunatarajia mwisho wa mwaka huu, yani mwaka 2015, tuwe tumeshakamilisha mradi huu na kuanza taratibu za kuwakabidhi wanunuzi. Mbali na hapo, niseme kwamba namna ya kutupata sisi Shirika la Nyumba, tunapatikana kila mkoa na katika kila mkoa tuna tawi letu, hasa katika Tanzania bara, lakini pia unaweza kutupata katika tovuti yetu ambayo ni www.nhctz.com. Narudia tena www.nhctz.com, na namba yetu ya simu hotline 0754 444 333. Karibuni sana, tuungane mkono tujenge taifa letu.
Hizo ndizo taarifa ambazo naamini ulikuwa unataka kuzipata. Sasa kwa nini unasita kumiliki nyumba hii ya Shirika la Nyumba la Taifa Tanzania iliyojenga kwa ajili yako wewe? Kinondoni, Ananasifu, Eco Residence. Mtazamaji, tunashukuru sana kwa muda wako kwa kuwa nasi toka hapo awali. Tumepata nafasi ya kujionea jinsi gani nyumba inayofanana katika moja ya nyumba ambazo zipo Kinondoni, Ananasifu, Eco Residence. Natumai kwamba tutakapokutana wiki ijayo utakuwa tayari umepiga hatua moja ya ziada ya kuweza kuhakikisha kwamba wewe unamiliki moja ya nyumba ambazo zinajengwa katika jengo hili. Unaweza pia kupata taarifa zaidi kupitia tovuti yetu www.nhctz.com. Utapata taarifa juu ya mradi, taarifa juu ya bei, taarifa juu ya nani anaweza kukopesha wewe na wewe ukamiliki nyumba katika eneo la Kinondoni, Ananasifu, Eco Residence. Kwa niaba ya wenzangu wote ambao tunashiriki kuandaa kipindi hiki cha Maisha ni Nyumba, Shirika la Nyumba la Taifa Tanzania, jina langu mimi ni Ephraim Kibonde. Siku zote tunatamka na tunasema maisha ni nyumba. Tukutane tena wakati mwingine. Kwa maoni au ushauri kuhusiana na kipindi Maisha ni Nyumba, wasiliana na Shirika la Nyumba la Taifa kwa anwani ifuatayo.
Tunalipongeza Shirika la Nyumba la Taifa kwa kutambua umuhimu mkubwa, umuhimu wa kuwajengea.